Hapa swala la ulinzi, kuna tatizo ziwani, hasa kwa wavuvi wetu wanapopanda kwa ajili ya kuvua samaki, wanajikuta wamevuka mipaka ile ya kwetu, wanajikuta wako kwenye maji ya Uganda na wakati mwingine maji ya Kenya. Lakini nishukuru sana serikali ya awamu ya tano, wameweka mikakati na sasa tena tunawaahidi wananchi wetu na hususan wavuvi kwamba swala hili serikali ya JPM chini ya Chama cha Mapinduzi tutaifanyia kazi na tutaongeza na kutafuta namna gani wavuvi wetu wanaweza wakaondokana na swala hili. Kuhusu mipaka, sisi vijiji vyetu viko mpakani, tuna maelewano mazuri, ujirani mwema, ulinzi kwenye mipaka, hali ya usalama uko vizuri, lakini tunaomba ridhaa, maana tumewafanyia kazi kwa miaka 5, wameona wananchi wetu wako tayari. Tumewaahidi sasa kwamba safari hii vipaumbele vyetu kama halmashauri kwa ajili ya kata hii ni kuongeza zahanati kwenye vijiji viwili ambavyo vilibaki na vile vile kuongeza kituo cha afya. Tutaweka kituo cha afya katika kijiji cha Bubombi, na vile vile sasa tumepata sekondari ya pili. Tunahangaika kuongeza shule za msingi ili watoto wetu wasitembee mwendo mrefu kwa ajili ya kutafuta elimu. Lakini kwa ujumla tuko vizuri, chama chetu kiko imara na tuna hakika tunaendelea kupambana na changamoto ambazo zipo, na CCM inaenda kushinda kwa kishindo. Tutamchagua JPM.
Niko kwenye nini? Majaribio. Ndugu zangu, mimi ninaamini watu wa Bukura wana majibu tayari. Yule asiyekuwa na majibu ni miongoni mwa wale wachawi na wabishi wanaopatikana Bukura. CCM oye! Nimetembea na nyinyi kwa miaka 5 tukishirikiana katika nyanja zote za msingi na muhimu kama jamii moja. Tumetembea katika habari ya afya, tumetembea kwa miaka 5 katika habari ya elimu, tumetembea na nyinyi kwa miaka 5 katika habari ya miundombinu. Leo tumerudi kwenu tukiwa na sera moja tu. CCM inasema tunatathmini yale tuliyofanya kwa miaka 5 na yale ambayo hatukukamilisha kwa miaka 5. Tunaomba ridhaa tena kutoka kwenu wananchi, mtupeleke tena kwa miaka mingapi? Kwa kuwa wale wako hapa wamekuja kusikiliza. Kabla hatujaanza kuchukua fomu walikuwa wanasema mambo timorenade, mambo romo. Walikuwa wanasema mambo romo. Walikuwa wanasema haya yaliyofanyika kwa miaka 5 hatukuwahi kuyaona kwa miaka 20. Kokoro kubwa, magari maduong. Zamani kulikuweko na nini? Elimu. Uwaulize, ukirudi kule wakisema tujafanya kitu, waulize kwenye elimu kwa miaka 5 Bukura tumefanya nini? Moja, kwa miaka 5 kata ya Bukura tumeshirikiana na nyinyi wananchi, tumejenga madarasa 15. Madarasa 10 na ngapi? Kwa miaka mingapi? Kuna shule za msingi 8. Tumejenga madarasa 10 na ngapi? Hivi Kirongwe hapa hawaoni hata darasa mpya? Hawaoni darasa mpya? Hawaoni? Wapeleke waonyeshe. Tena bahati nzuri, kama nasema uongo, mwenyekiti tuliyeshirikiana naye kujenga madarasa yale ni mtu wao, na katibu wake, katibu wa kamati ni mtu wao. Tulitembea pamoja kwa miaka 5 ili tufanye jambo. Hapo hapo Kirongwe, shule ya msingi, watu wa Kirongwe nimekuta wanaunganishwa kama vichwa vya wanaita majani, vivunge vile ya bichi dawati, watu watano dawati, watu watatu dawati. Polili uwe madawati Kirongwe ka. Mamba alimaliza yote habari ya madawati. Kirongwe nimeleta zaidi ya madawati 70. Madawati 70 nimeleta Kirongwe.
Wa kiongozi mliyechagua kwa miaka 5. Vijana wazaliwa wa Kirongwe wameinua darasa moja pale, japo halijakamilika. Lipo.